Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika mtanange mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo unaokutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na USGN Gendarmerie kutoka upande wa Niger. Dakika 45 hizi zinatamatika, sio Simba wala Niger wala USGN Gendarmerie ambao wamefanikiwa kupata bao. Tumeshuhudia dakika 45 za moto kabisa. Upande wa Simba naweza nikasema wametengeneza nafasi nyingi za kuscore, lakini wameshindwa kutumia nafasi hizo kuweza kupata bao. Tukiangalia Sadio Kanouté amekosa bao la wazi na upande wa Pape Ousmane Sakho naye akikosa nafasi mbili za wazi kabisa. Lakini pia na upande wa Bernard Morrison ambaye amekuwa moto sana naye amepata nafasi za kuweza kuwapa wengine nafasi ya kufunga, lakini kidogo amekuwa na hali ya uchoyo, lakini ni masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Ni dakika 45 za moto zimetamatika. Je, unahisi dakika 45 za pili zitatamatika vipi? Na nikukumbushe kwamba kama Simba wakipata ushindi basi wanakwenda robo finali, na matokeo yakienda hivi, ukiangalia na matokeo ambayo wanayo hadi sasa hivi RS Berkane, basi Simba itakuwa ndo bye bye. Dakika 45 za pili zitatamatika vipi? Share kwenye upande wa comment section. Asante.